Haleluya. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri, ni muda wa kusikia neno la Mungu. Nitamsihi mtu na mtu apate kunitega masikio, tuongee tu dakika kidogo. Haleluya. Basi nitamsihi msomaji anisomee kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo,
Nisomee Mwanzo 12
kitabu cha Nabii Musa chiitwacho Mwanzo, sura yake ya 12
anzia 1 mpaka 2.
mstari wake wa kwanza hadi 2. Mwito wa Abrahamu, kichwa ya andiko.
Haleluya. Kichwa kinasema mwito wa Abrahamu. Ni kusema Abrahamu ni mie na wewe ambao tuko hapa kwa siku ya leo. Njoo Mungu sasa yuko anatuita. Je, tutapokea ile wito ama tutakatala? Haleluya. Shuka tusikie.
1. Basi Bwana akamwambia Abrahamu,
Aseme Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
aseme utoke katika nchi yako.
na katika ndugu zako,
Pole pole papa. Aseme Bwana anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Ni kusema mule muinchi mwenye Abrahamu alikuwa, Mungu hamkuwa anapendeza Mungu. Mungu hakufurahikia mule muinchi mwa Abrahamu alikuwa. Haleluya. Ni kusema mule muinchi, nchi ni fasi kwenye mtu alizaliwa na anakomalia amo. Unazaliwa mule na unakomalia amo, njoo maana njoo mwenye unazoea. Sasa mule muinchi mwenye uko hampendeze Mungu. Njoo Mungu anapenda utoke mwile nchi uende mpaka kwenye atakwambia. Haleluya. Ile tabia yako yenye ulikuwa ushazoea we hawezi acha, njoo unazoea, njoo kistu huko. Una maana kutenda kwako unaona tu ni normal. Ni kusema ile ni nchi ambayo haipendeze Mungu na njoo kwenye Mungu anapenda utoke. Haleluya. Twende tusikie.
toka wewe katika nchi yako
Aseme utoke katika nchi yako, mule mwako pale kwenye ulizaliwa utoke sasa.
na katika ndugu zako
Na katika ndugu zako
na nyumba ya baba yako,
na nyumba ya baba yako.
hata nchi nitakayokuonyesha.
Haleluya. Ni kusema na ndani ya nyumba na ndugu zako namo mko shida, hamupendeze Mungu. Na Mungu anapenda utoke na ndugu zako na nyumba ya baba zako na nyumba ya baba yako. Ni kusema ndani ya nyumba ya baba yako hampendeze Mungu. Kwa kuwa na maandiko pekee nashuhudia kama adui za mtu ni watu wa nyumba yake.
Amina.
Haleluya. Sasa Mungu anataka utoke mule munyumba yako ambamo uko na uende kwenye atakuonesha. Kusikia kwako unachafuka, unasikia mbaya. Matamshi yako tu hii ukitamka tu hapa kila mtu anachafuka. Haleluya. Ni kusema ni ilifo unatoka mule munyumba yako, munyumba ya baba yako. Kwa kuwa na Yesu anasema kama kwa wewe kukua mwanafunzi wangu inabidi utoke ndani ya nyumba ya baba yako na mama yako. Sasa wewe je, utakuwa mfuasi wa Yesu na ungali munyumba yako, ungali mundugu zako, ungali munyumba ya baba yako? Haleluya. Ni kusema kwa wewe kuitwa mfuasi wa Yesu inabidi utoke kwanza. Toka munyumba ya baba yako, toka mwinchi yako. Ndio sasa unaanza safari. Kwa kuwa mwanzo wa safari ya mtu ni kutoka kwanza. Unatoka kwenye ulikuwa, ndio sasa unaanza tembea polepole. Ndio mwanzo wa safari. Hawezi anza safari na hauyatoka. Hawezi anza safari na ungali mwinchi yako, na ungali munyumba ya baba yako. Haleluya. Kumbe nilikuwa napenda kwa siku ya leo tuongelee kidogo juu ya safari ya wana wa Israeli. Kwa kuwa mwanzo wa safari yako inabidi kwanza wewe utoke. Ujue hapa kwenyiko, hapa mwinchi yangu mwenye niko, umu munyumba ya babangu mwenye niko, hampendeze Mungu. Ifo sasa nitoke. Haleluya. Nianze sasa safari na mie polepole, niitike uwito mpaka kwenye Mungu ataniongoza. Twende polepole. Mbila yaisha.
Mbili yake. Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Aseme nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Na nitakubariki,
Na nitakubariki.
nitatukuza jina lako, nawe uwe baraka.
Haleluya. Ni kusema kwa Mungu kukufanya taifa kubwa inabidi kwanza utoke. Kwa kuwa hawezi kuwa taifa kubwa na hauyatoka. Hawezi kuwa baraka na hauyatoka. Inabidi kwanza utoke, ndio Mungu akufanye taifa kubwa. Utakutana mtu aliingia mkanisa, ni mzinifu, ni mulevi, me ile ile kazi, ile ile hali yake ndio anaendelesha mkanisa. Ile ile kazi yake ndio anaendelesha mkanisa juu ya kuharibu kazi ya Mungu. Ndio sasa sauti iko nakuya leo inakwambia toka, anza safari yako. Tuko natarajia kupata roho, inabidi uanze safari kama hauyaanza. Pokea wito, uanze safari polepole. Haleluya. Kamata kitabu msomaji.
Ndio.
Kutoka
Kutoka sura yake ya kwanza.
1:7 shuka polepole mpaka 11.
Kutoka sura yake ya kwanza mstari wa 7 hadi 11.
Ndiyo, twende.
Mafadhaiko ya Waisraeli katika Misri, kichwa ya andiko.
Haleluya. Kichwa inasema mafadhaiko ya Israeli katika Misri. Shuka tusikie.
7.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakazaa.
Haleluya. Aseme baada ya Waisraeli kutoka, baada ya sisi kutoka kuanza safari, tukazaa. Aha.
Wana wa Israeli wakazaa, wakazidi sana na kuongezeka, wakakuwa hodari sana sana, nchi ikajaa nao.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Baada ya Waisraeli kutoka, baada ya Waisraeli kuanza safari, wakazaa, wakakuwa hodari. Watu wanazoonekana mkanisa, hauko tena mpapa. Haleluya. Hata papa haiko, we unakia kukanisa, wanazoonekana mafundisho wakose, kazi ya Mungu inaendelea mbele. Twende.
8. Akakuwa mfalme mpya
Aha.
juu ya Misri asiyejua Yosefu.
Sasa probleme ikaonekana, kukakuwa mfalme wa mpya ku Misri. Mtawala mpya akakuya sasa mwenye hajua Yosefu. Haleluya. Ni kusema safari yenye tukwamo au kipindi yetu kwamo ni kipindi kigumu ambayo mtawala mwenye hajua Yosefu njoo anaanza tawala. Mtawala mpya njoo anatawala. Omwe hata zamani kulikuwa kule mtawala mwenye anajua Yosefu ambaye we mtu ungali kwanza na ile oga ya Mungu, ungali na kale kazamiri, unaweza jikuta ulifanya zambi, ulikunywa, unajihukumu, unajua kama hii ni ubaya, mimi nakosea Mungu. Mtawala mwenye ajua Yosefu njoo aishatawala, na ile zamiri yenye ulikuwa nayo haiko tena. Haleluya. Maanake kutenda kwako inaanza kuwa tu normal, kawaida. Njoo nakutana batu walikuwa washaungana juu ya kuendelesha kazi ya Mungu, me punda kidogo habatayane tena. Ukimwambia mama fulani, hapana, ule mama anasema mingi. Haleluya. Ni kusema ni mtawala asiyejua Yosefu njoo anainuka juu aribishe kazi ya Mungu. Juu shabaha yake hapendi Israeli iendelee. Twende.
Akakuwa mfalme mpya juu ya Misri asiyejua Yosefu.
Ndio.
9.
Ndio.
Akawaambia watu wake, tazameni, watu wa wana wa Israeli wamekuwa wengi, nao ni hodari kuliko sisi.
Okay. Asema ule mfalme akaona, hii Israeli ikiendelea hivi sitaiweza. Haleluya. Banakuwa bamingi banazala sana banayala, bakiendelea hivi sitawaweza. Njoo akafanya nini?
10. Basi tuwatendee kwa akili, wasiongezeke, na isiwe wakati vita itakapotokea
Ndio.
waungane na adui zetu, wapigane nasi na kupanda toka nchi.
Haleluya. Kumbe huyu mfalme yeye kenye anafanyaka ni kutendea tu Israeli kwa nini? Kwa akili. Atawatendea tu kwa akili, haezi kia hivi waziwazi. Haleluya. Ndio anaona mshakuwa wengi, mko hodari. Hata kia tu hivi waziwazi. Ifo anatafuta hila fulani, awatendee kwa akili juu ya nini?
Juu msiungane, wakati analeta vita anakuwa mwepesi kubashinda. Haleluya. Ni kusema wakati unaona unaanza tenda ubaya bila kujihukumu, ujue kama ni mfalme ule asiyejua Yosefu ndio anasimama juu kuikalisha Israeli chini, wakati vita inainuka akushinde. Haleluya. Wakati mavurugano inaanza kuwa kwenye amjue kwenye inatokea, ni kusema ule ni mfalme asiyejua Yosefu ndio anainuka, hapendi kazi ya Mungu ifike mwisho. Tuliungana, tunauza parcele, tuko naita mulima. Mfalme anaona hapana, hawa wakiendelea hivi batanishinda. Ilifo nifanye hila fulani juu basiungane tena. Nifo nifanye hila fulani juu nibakoroganishe kazi ya Mungu isiendelee mbele. Ndio shabaha mfalme tu ile. Ye hapendake kazi ya Mungu ife nini? Iendelee. Atabatendea tu kwa ila ili mvurugane. Haleluya. Twende.
11.
Ndio.
Kwa hivi wakaweka wasimamizi wa utumwa juu yao.
Huyu mfalme anakuwa hatari. Ye apre kumaliza watendea kwa ila na anakuwekea msimamizi pale. Maana hauna droit ya kubouger. Haleluya. Msimamizi iko pale iko na kuchunga. Njoo unajikuta hauna hata kale ka akili ka kurudilia Mungu. Ulizamia mpombe na njoo muonendelelea pale. Hauna hata ile akili ile mawazo ya kusema hii ni mbaya. Hapana. Nifanye hivi banione tu. Hapana. Haleluya. Ile kanisa ni ya makarizmi, haiko ya kwenda amo tu hivi hivi. Kumbe ni msimamizi ule basha kutilia pale. Juu usijikute, juu Israeli sijikute na irudilie Mungu. Haleluya. Twende tusikie.
Kwa hivi wakaweka wasimamizi wa utumwa juu yao kuwatesa kwa mizigo.
Ndio.
Wakajengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pitomu na Ramesesi.
Ndio. Haleluya. Ni kusema huyu mfalme haezi kuacha hivi. Anilabidi akutilie pale na we msimamizi, ule msimamizi akuchunge. Kyote kenye unatafanya iko pale. Hauna droit ya kubouger. Njoo nakuta mtu alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anakunywa chupa mbili, anashuka msaba. Na kukunywa ile saba hata jihukumu hata. Alikuwa nazini, Mesaya anakuwa alikuwa nazini mkificho ficho, anakuwa star. Kila mtu na hadharani mbarabara. Haleluya. Nisema mfalme aisha kutendea kwa hila na anakutilia msimamizi pale. Juu usijikute, juu usibuje. Haleluya. Kumbe ni kila mtu na mtu kujiangalia, kujishauria. Kwa kuwa sai mfalme mwenye anasimama ni ule mwenye ajua Yosefu, ndio mwenye anasimama, ambaye kazi yake tu ni kutendea Israeli kwa hila, juu kazi ya Mungu ifeni iharibike. Kumbe ni kila mtu na mtu kujikuta kuingia ndani ya kanisa. Juu bila kuingia ndani ya kanisa hautashinda huyu mfalme. Haleluya. Kula kumafundisho, jiingize muneno la Mungu. Njo silaha yenye itashinda huyu mfalme. Kama iko vile hautajitosha hata na msimamizi bashakutilia. Haleluya. Hautajitosha. Twende.
11 naisha.
Inaisha. Kamata ingine kitabu Kutoka 13
Ndio. Kutoka sura ya 13
17
mstari wa 17.
mpaka 22. Haleluya. Ni kusema kila mtu na mtu ajiangalie, ajiazari sana, ajitie mkanisa juu mfalme aisha simama, hata kuacha, hata acha kazi ya Mungu iendelee. Twende mwalimu.
Wanaendelea kufika Bahari Nyekundu, kichwa ya andiko.
Aseme wanaendelea kufika Bahari Nyekundu. Twende.
17. Na ilikuwa wakati Farao aliporuhusu watu waende zao,
Aha, twende.
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilistini, hata ikiwa karibu.
Aseme wakati sasa ushatoka, ushaanza safari yako, Mungu haezi kuongoza upite kwa njia ya karibu, atakupitisha njia mbali ya Wafilistini juu upate silaha mbalimbali, ujue gisi utashinda vita. Haleluya. Twende.
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilistini hata ikiwa karibu.
Okay.
Maana Mungu akasema, watu wasijute wakati wanapoona vita na kurudi kwa Misri.
Haleluya. Kumbe shabaha Mungu kupitisha hii njia ya mbali. Shabaha Mungu kukupitisha njia ya Wafilistini ni juu wakati unapoona vita kule usijute, uko na silaha zenye ulipata zenye zitakusaidia muvita. Haleluya. Mewe na kuanza safari hauyaanza hata. Utakia fika na ujua hata kama ulifika. Ndio nakutana mtu alifika Roho Mtakatifu, unamkuta kulimwengu kesho kwa piga pendo. Anakwambia kote kwa Mungu. Haleluya. Ni kusema au kuingia msafari au kupata silaha yenye itakusaidia kupita. Twende.
18. Lakini Mungu akazungusha watu kwa njia ya Bahari Nyekundu.
Ndio.
Wana wa Israeli wakapanda toka nchi ya Misri wenye silaha.
Haleluya. Ni kusema silaha utaipata ni wakati unavuka Bahari Nyekundu. Wakati unatawala Bahari Nyekundu ndio utapata silaha ambayo itakusaidia kufanya nini? Kupigana vita. Meweye pale pale ndio nazamia papa marai moya inanipita. Haleluya. Twende.
19.
Ndio.
Musa akachukua mifupa ya Yosefu pamoja naye,
Aseme Musa akachukua mifupa ya Yosefu pamoja naye. Aha.
maana kuapiza akapiza wana wa Israeli akisema, hakika Mungu atawaangalia nyinyi na mutapandisha mifupa yangu toka hapa pamoja nanyi.
Haleluya. Ni kusema msafari humu ifo ujue nini ndio unapashwa enda nayo, nini ndio unapashwa beba juu ikusaidie. Meweye priorite yako sai ni kukia tu mkanisa ulikia napendeza dimanche uikale watu wakuone wakupigie mikono. Ndio priorite. Ulikuya mkanisa tu ni kucheza malinga malinga na après unarudi. Ndio yako watu wakusifie. Haleluya. Tandis que maandiko inaonyesha kama nani penye unapashwa beba priorite yenye inapashwa kuwa ni nini? Mifupa ya Yosefu. Ndio unapashwa tembea nayo, ndio unapashwa panda nayo. Haleluya. Sasa wewe uko na nini? Uko na mifupa ya Yosefu au mfalme aisha kutendea kwa hila na wasimamizi biko pale washa kubana. Twende.
20. Wakasafiri toka Sukoti wakapiga kambi kwa Etamu kwa mwisho wa jangwa.
Ndio. Twende.
21.
Ndio.
Bwana akakwenda mbele yao mchana kwa nguzo ya wingu,
Aha. Haleluya. Ni kusema wakati uko ndani ya safari ushatoka, unaendelea ndani ya safari, uko na mifupa ya Yosefu njoo uko natembea nayo. Ni kusema Bwana ndio atakuwa kiongozi wako. Hautatembea tena wewe peke. Mungu ndio ataanza sasa kuongoza. Tusikie?
mchana kwa nguzo ya wingu kuwaonesha njia, na usiku kwa nguzo ya moto kuangazia waende mchana na usiku.
Twende. Ni kusema na mchana na usiku utakuwa tunaongozewa na Mungu. Mungu ndio atakuwa mtetezi wako. Jua nini? Jua ushakubali kutoka, ushaacha, unaanza safari na unajinyenyekeza mbele ya Mungu. Bwana ndio atakuwa sasa kiongozi wako na mchana na usiku utakuwa tu na nani? Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni sasa we msafari uko na nini? Uko natembea na nani? Na mfalme asiyejua Yosefu. Uko natembea na mifupa ya Yusufu. Haleluya.
Amen.
Kumbe ni jibu la zamiri safi. Kila mtu ajue nini ndio priorite, nini ndio anapaswa tembea nayo mwi safari juu ife nini ikusaidie. Wakati vita unakutanana na vita, usikimbie, ujue gisi ya kushinda vita. Ndio shabaha ya Mungu kukupitisha mwinjia ya Wafilistini. Haleluya. Ndio shabaha ya Mungu kupitisha munjia ya Bahari Nyekundu, ni juu ujue gisi ukifika kule mbele ujue gisi utapigana. Ukikutanana na shida, ukikutanana na vita, ujue gisi utashindana nayo, ujue gisi utatembea. Twende.
2:2.
Nguzo ya wingu kwa mchana, wala nguzo ya moto usiku haikuondoka mbele ya watu.
Haleluya. Ni kusema Mungu hata kuacha na usiku na mchana, atakuwa tu na wewe msafari. Kwa jua nini? Ushakubali uwito, ushakubali kutoka. Mungu hata kuacha. Yeye ndio sasa ataanza kuongoza. Unaanza ongozewa na Mungu, unajua jinsi ya kutembea. Haleluya. Soma kitabu.
Ndiyo.
Soma Waefeso
Efeso 6
6:13, shuka polepole mpaka 16.
Efeso 13:16.
Ndio.
Askari ya Yesu na silaha zake, kichwa ya andiko.
Haleluya. Kama uko askari wa Yesu, inabidi ukuwe na nini? Na silaha. Juu hii silaha ndio itakusaidia kufanya nini? Kushinda vita. Twende tusikie.
13. Kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushindana katika usiku ya uovu, na mukikwisha kutimiza yote.
Ndio. Twende polepole, anza tena.
Samani, narudilia kwa usikilivu mwema.
Ndio.
Kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu
Haleluya. Aseme kwa hivi twaeni silaha zote za Mungu.
mupate kuweza kushindana katika siku ya uovu,
Aseme mpate kuweza kushindana katika siku ya uovu. Kumbe vita yenye tuko napigana ni ule uovu. Mfalme mwenye asiyejua Yusufu mwenye aisha inuka juu arudishe Israeli nyuma. Ile ubaya, matendo 15 ya mwili yenye iko na kupiganisha usiku na mchana juu usiendelee ndani ya safari. Ni kusema ndio vita yenye tuko napigana. Sasa inabidi uwe na silaha ya kuishinda. Twende.
na mukikwisha kutimiza yote kusimama.
Aseme ukikwisha kutimiza yote ufe nini? Usimame. Nisema wakati ushashinda vita usibakie na ikala. Juu mule mkuikala njo tena adui watakuprofite. Wakati unabakia na ikala unazembea senisha maliza, njo sasa wanakuprofite na we mule. Kumbe ukishashinda yote inabidi ufe nini? Usimame. Usibakie tena chini. Usianze usibakie tena mkuwaza sasa maneno ya watu. Kwa kuwa ukikuwa chini njo tu utakuwa nawaza vile mambo ya watu, gisi utasema mama fulani, gisi mama fulani alikia navala, njo tu vyenye utakuwa amo. Haleluya. Na mule njo mwenye watakuprofitele na njo watakubania. Lakini ukikuwa bwima, ukisimama utakuwa tu mwenye kuwaza mambo ya juu. Aenjo kanisa itaendelea. Mafundisho leo, eske papa haiko, nani mwatafundisha? Saba tu leo papa haiko, jua ni eske alala msaba. Haleluya. Jua nini nisikie kukanisa? Na mimi siku gani ndakuwa sa mama? Siku gani na mimi ndapata Roho Mtakatifu? Haleluya. Inabidi tusimame, tusikuwe wenye kulala. Tusimame na unaanza waza wokovu wako. Namna gani utapata wokovu? Namna gani na wewe utaanza tu mata nyimbo. Na utakuta mtu atakwambia kwa msafari menaka ya mafundisho tu hana. Umuulize tu maana ya mbingu hajue. Sasa utafika hapa hapa tu msafari ndio mtaishia. Haleluya. Hakuna kwenye utafika. Twende.
14.
Ndio.
Simameni basi mumejifungia kweli viunoni.
Asema ukishasimama ujifungie kweli viunoni. Ndio silaha yenye itakusaidia. Jifungie kweli viunoni. Unakuwa tunatafakari maneno ya Mungu usiku saa vile mchana. Mwakili na mawazo yako mnakuwa tu neno la Mungu, hapana maneno ya watu. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa ukikuwa bwima ukisimama, wakati huu msimamizi atakusimamia au mfalme atakusimamia kutendea kwa hila, utakumbuka mafundisho. Huu ni mfalme na unarudia kumstari. Kama uko mwenye kuikala, kama uko mwenye kulala, batakubana pale na njoo naendelelea. Haleluya. Kumbe inabidi tufe nini? Tujifungie kweli viunoni. Twende.
Na kuvaa silaha ya haki kwa kifua,
Aseme uvae silaha ya haki kwa kifua.
Haleluya.
Amina.
Unakuwa mtu mwenye kufariji watu, maneno yako inakuwa ya kuokoa, hapana ya kuuana. Unajua njo vile mkanisa leo papa alisema hivi na hivi, wewe tu ndio alikuwa anasema pale. Haleluya. Mfalme ule jifunge, anasema
Mumejifungia kweli viunoni na kuvaa silaha ya haki kwa kifua.
aha, ukuwe na silaha ya haki wapi? Kwa kifua. Maneno yako, matamshi yako yanakuwa ya kuokoa, matendo yako yanakuwa ya kuokoa. Twende.
15. Na mumefunga miguu yenu na utayari wa habari njema ya salama.
Aseme ufunge miguu yenu kwa utayari wa habari njema ya salama. Kumiguu yako usiache habari njema. Haleluya. Fasi yote kwenye utakuwa napita, kote utakuwa naenda, mu magumu, mushida, mufuraha, wewe ukwetu na nini? Na habari njema ya salama. Usiache Mungu. Haleluya. Kumiguu yako kunakuwa tu utayari wa habari njema wa nini? Wa salama. Twende.
16. Zaidi ya yote mkitwaa ngabo ya imani, nayo mutaweza kuzima mishale yote yenye moto.
Ndio. Aha. Haleluya. Aseme zaidi ya yote mkuwe na ngabo ya imani, ndio itawasaidia kuzima mishale ya moto ya muovu. Haleluya. Kama huna ile, ni mshale tu kidogo na unateketea. Ukikuwa na imani ya kucheza cheza, mshale tu kidogo nafanya nini? Unateketea. Nikisema zaidi ya yote mkue na ngabo ya nini? Ya imani, ndio itakusaidia. Imani kamilifu. Usikuwe wa kuzembazemba. Kanini tu kadogo, hewa tu kidogo ishakubeba. Mpepeo tu kidogo ishakubeba. Haleluya. Kweli mtu wa Mungu mwenye uko msafari, uko napenda na wewe ufike kesho. Inabidi ujifungue, ukuwe na nini? Na ngabo ya imani ndio itakusaidia. Wakati huu muovu atatupa mishale ya moto, wewe itakuproteje. Hautateketea, hautatingizika, uko tu pale. Juu unajua nini njoo uko natafuta, unajua nini njoo uko natafuta mwi safari. Na wewe uko napenda ufe nini? Ufike. Haleluya. Basi nyo alikuwa machache ile nilikuwa penda tu tuongelee juu ya safari ya wana wa Israeli. Kila mtu na mtu ajiangalie. Je, ulishaanza safari ama ushatoka? Inabidi uanze safari. Kama uyaanza inabidi uanze. Na kama uko ndani ya safari inabidi uwe na hii masilaha ndio zitakusaidia wakati mwovu anatuma vita, utakuwa mwepesi kufanya nini? Kumshinda. Basi machache ibaki kwangu na kwenu jina la Yesu.